Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Huyu mwanamke,
Mimi nimekuambia kwamba wewe kaa tu kwa kutulia, mambo ni mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na mimi niko hapa kukusogezea yote. Mambo ni mengi sana yanayozungumziwa kwenye mitandao ya kijamii na mimi niko hapa kukusogezea yote. Sasa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Juma Lokole bwana kaweza kuipata ile voice ambayo Zari Boss Lady bwana kaweza kuivujisha ya mwanadada Ledina akiomba kwamba bwana Zari Boss Lady amuulizie bei ya kufanya surgery ya tumbo, lakini pia kufanya surgery ya matiti kule South Africa ni shingapi. Manake atoke London aende South Africa kufanya hiyo surgery. Sasa baada ya hii voice kuwa imevuja bwana, Juma Lokole naye amekuja kuiposti hapa, alafu na kuandika ujumbe kwamba kumbe Ledina ulikuwa unamcheka Zari Boss Lady kwamba ni mtu ambaye amejikatakata mwili mzima, kumbe na wewe unatamani kwenda kufanya surgery ila hauna tu pesa. Anasema hii vita ni kubwa mno. Tumsikilize Ledina alafu nitakuja nikusomea kitu gani ambacho Juma Lokole akaweza kukiandika. Maoni ya watu pia kwa Juma Lokole wanasema nini?
huyu mwanamke, you're busy making yourself look good, eh? Hebu basi niulizie mimi nataka my tummy iondoke jamani, mbona uniambii? Nataka nikija South Africa nije nijue ni budget shingapi, but I don't wanna come without hela ya kutosha alafu waniambie ni kiasi gani. Can you estimate how much ili nikija South Africa wanifanyie tummy tuck na maziwa yapungue? How much is that gonna be, please? Hey. Huyu mwanamke, you're busy making
Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo Ledina bwana aliweza kufunguka, ambapo alikuwa anamwambia Zari Boss Lady. Sasa hapo Juma Lokole akaja akasema, sasa Ledina ulikuwa unamcheka Zari kafanya surgery ya miguu, kumbe na wewe ulikuwa unataka kwenda kutoa kitambi na kitambi cha uporo wa maharage. Anasema na ziwa ulipunguze dadangu, akaweka emoji ya kucheka. Anasema he, sasa itakuwaje Ledina, maana voice zako tayari zimeshaanza kuleak. Huyu akaja baada ya hivyo, huyu akaja akasema kwamba du, yani kumbe kuna nyie watu wazima hapa mnalilia na kuchambana kisa kuwa na wowo pamoja na flat tum na surgery juu, alafu kuna mimi hapa Mungu akanipa vyote vya bure na umuhimu wake hata siuoni. Yakaja akasema kwamba ungesubiri tutambe sikukuu kwanza jamani. Anasema kwamba au mnataka pesa ya wali tukanunue bando ndo mfurahi nini? Huyu ambaye mwingine pia akaja akasema Juma utafika mbinguni upo hoi ukawape shida malaika waanze kukubeba. Huyu akaja akasema kwamba tajiri Mswahili Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema mbona kafanana kweli na Tuen. Huyu akaja akasema hapana, ni Ledina mwenyewe kajibu tayari. Mwingine pia akaja akasema ila wanawake bwana, I don't need a female friend a bag. Mwingine pia akaja akasema nimependa uchungu hapa nalia tangu asubuhi. Nimepata uchungu hapa nalia toka asubuhi. Okay. Kwa sababu kwamba Juma Lokole unajikomba kwa Zari wewe. Huyu akaja akasema kwamba ana sura mbovu huyu naye. Ya marafiki wakigombana ni kutoleana siri tu. Huyu akaja akasema kwamba mkuja niwauzie movie mkojoe mwache umbea. Huyu akaja mwingine pia akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba tena huko huko South Africa. Yakaja akasema kwa nini anaongea Kiingereza jamani? Yakaja akasema kwamba du kinge jamani kinge. Yakaja akasema Zari kumbe Mswahili nyie nimependa. Kwa sababu kwamba surgery sio maharage, kwani Juma Lokole maharage yana maana nyingine tofauti na ninayoyajua mimi. Mwingine pia akaja akasema kwamba surgery mchezo wewe nini? Nani asiyetaka town? Even if una shape nzuri, kama pua yako imekaa vibaya unatengeneza, nayo ni surgery vile vile. So mtu anatengeneza na anajiadjust anapoona pamemkera. Anasema kwamba na sio uhalifu. Yakaja akasema kwamba what happened to Tanzanians jamani, kwani you guys can never speak fluent English. Yakaja akasema sasa si aende akatoe na yeye huo mkitambi wa maharage, shida iko wapi?
Kwanza kama yeye ni natural, mbona anatumia mkorogo? Kwa nini anataka kuwa mweupe asibaki kuwa na weusi wake? Hakuna mtu anayependa kitambi, sema tu msosi mtamu kula kujigaragaza. Huyu akaja akasema nimependa hii, anamsema mwenzake kumbe na yeye anatamani. Wanawake tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana, wengi tunatamani kufanya, mchawi ni pesa. Huyu akaja akasema kwamba yellow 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 yellow, hata akifika mbinguni atakuwa amechoka sana. Idi hii kaa na familia kidogo, punguza umbea. Huyu akaja akasema kumbe pia yeye pia ni mpenda masajali ya tumbo na maziwa. Da, anasema hela alipata kwa pati ya Zari atumie hiyo. Kwa sababu kwamba ujumbe wa wifi Zari the Boss Lady na upeleka status. Huyu mwingine pia akaja akasema kumbe kitambi kina shida gani? Kwani kitambi kina shida gani jamani? Aende akaishi na yule pasta aliyewashindisha njaa wafuasi wake akonde kama wale simbrisi hiyo. Do sema maana gani? Kwa sababu kwamba Shilole anakwambia hapendi zake marafiki kozi anajua matokeo yake. Yakaja akasema hii ndo inaitwa comeback. Yakaja akasema huyu yupo Uingereza au wapi jamani? Kiingereza cha bonyokwa kabisa. Yakaja akasema pia kwamba waambie alafu pesa huwa inaongea yenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii ni ile inaitwa mwaga mboga ni mwage ugali. Yakaja akasema hela huna, ukishaomba omba UK wewe na Zari Boss Radio. Kwamba hela huna ikisha omba omba UK wewe na Zari Boss Radio wapi na wapi, lo sijui maana gani. Yakaja akasema hela hana, akiona mtu ameongelewa, akiona mtu anamuongelea mwenzake sana, hela hana bla bla, akafanyiwe surgery ya kuweka macho sawa, mara macho kama vidonda vipya. Du. Mwingine pia akaja akasema kwamba so she also wanted the fake life. Anasema kwamba na I say why? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.